Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unao nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu ubora wao, wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli msimu huu, hususan kwenye kombe la kimataifa ambapo walikuwa wakiwa wafanyi vizuri kwa misimu iliyopita, lakini msimu huu kuna hatua inaonekana wazi kabisa Yanga wameweza kuifika. Hiyo ni hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo nafahamu kwamba Young African kwa muda wa miaka kadhaa alikuwa bado hawajaweza kuifikia ndoto hiyo, lakini wameweza kuifikia. Sasa unafahamu kwamba kikosi cha Young African ni moja kati ya kikosi ambacho kimesheheni majina makubwa, majina mazuri, majina ya wachezaji ambao wanajua nini ambacho wanakifanya ndani ya uwanja. Sasa unafahamu kwamba kwa hivi karibuni baada ya mashindano haya kuweza kuanza kwenye hatua hii ya makundi, umekuwa ukiweza kushuhudia tuzo kadhaa zikiweza kutolewa ndani ya kombe la klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, ambapo uliweza kushuhudia kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezaji wa klabu kutoka Simba Sport Club, hapa nazungumzia Clatous Chama, aliweza kukabidhiwa tuzo ya goli bora, huku pia alikuwa akiweza kuwania tuzo ya mchezaji bora wa wiki kutoka pale kuna mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini hatimaye akaweza kushinda goli bora ambao aliweza kulifunga. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chama. Sasa kwa siku ya jana uliweza kushuhudia pia mchezaji wa klabu ya Young African usiku mnene kabisa, shirikisho la soka barani Afrika CAF liliweza kumtangaza bwana Fiston Kalala Mayele kuwa ndio ameweza kufanikiwa kuweza kuchukua tuzo ya goli bora kutoka CAF, ambao walikuwa wakiweza kuwania na wachezaji kadhaa, lakini goli la Fiston Kalala Mayele ndio likaweza kuchaguliwa kwamba ndio goli bora ambao aliweza kuwafunga US Monastir katika yale mabao mawili ambao Yanga waliweza kushinda katika mchezo wao. Moja kati ya goli ambalo limeweza kuchaguliwa ni goli la Fiston Kalala Mayele ambao aliweza kulifunga katika mchezo huu ambao ulifanikisha Yanga kuweza kutinga katika michuano ya robo final baada ya kuweza kumfunga US Monastir bao 2-0. Sasa Yanga mchezo wa mwisho anasubiri kwenda kucheza kule Lubumbashi, ambapo anaalikwa na klabu ya TP Englebert Mazembe kwenda kucheza mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa kuweza kuhitimisha, na ndio mchezo ambao utatoa hatima ya nani ambaye anaweza kumaliza kwenye kinara katika jedwali la wale ambao wamefanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya robo finali kati ya Yanga na US Monastir, huku US Monastir atakutana dhidi ya Real Bamako na Yanga atakuwa na TP Mazembe. Kwa hiyo itajulikana nani ni kinara wa kundi hilo, ni US Monastir ama ni klabu ya Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe umepokeaje kuhusiana na Fiston Mayele kuweza kuchukua tuzo hii ya goli bora la mashindano ya CAF kwa wiki hii?